Kuna hii hapa clip ambayo inaleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni hii clip ambayo inamuonyesha huyu mwanafunzi wa kike akiwa amevimba mikono, na inasemekana ni adhabu ambayo alipewa na mwalimu ya kuchapwa viboko kama ambavyo unaona anakaguliwa hapo kwenye mikono kuna alama na sehemu zingine, lakini wanasema hadi mgongoni ni kwamba amechapwa. Na aliyeposti hii video ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika: hapa ni Dodoma na hii ni shule ya sekondari Mnadani. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ambayo moja ya majukumu nilionayo kama mwenyekiti ni pamoja na kusimamia maadili na malezi. Sasa leo huyu mwanafunzi amefanyiwa hivi na sio peke yake, na baadhi ya watu wanajaribu kuzuia hili jambo lisijulikane. Chukulia binti yako ndo afanyiwe ukatili huu, utakubali? Tunaomba mamlaka husika zifuatilie kwa ukaribu hili jambo, maana kuna watu wanajaribu kuzuia jamii isifahamu ukatili huu wanaofanyiwa wadogo zetu, dada zetu. Hatukatai kila shule ina kanuni na ukikiuka zipo adhabu za kumpa mhusika, lakini si hivi alivyofanyiwa huyu dada. Ahe, akamtagi pale Gwajima pamoja na sehemu ambazo nafikiri haki inaweza ikapatikana, lakini maoni yanakuwa ni mengi sana kuhusiana na hii clip ambayo inamuonyesha huyu binti akiwa amevimba mikono, mikono imejaa haswa hizo, unaambiwa ni bakora. Kuna mtu amekuja kucomment ameandika ndo maana kuna mabinti wanakimbia shule, kuna walimu ni wapumbavu sana. Mtu mwingine akaja kuandika nyie naye siku hizi kila kitu mtandaoni tushachoka, hakuna mwalimu anayepiga bila sababu. Naona comment ni nyingi sana kuhusiana na huyu aliyeandika hivyo. Mtu mwingine ameandika siku hizi hata mwalimu akiwa na stress huko nyumbani alipotoka anamalizia kwa watoto shule. Mtu mwingine ameandika da, hii mbaya mzee wangu, fuatilia hili swala kaka. Mtu mwingine ameandika si haki jamani, mimi kama ningekuwa mzazi wa huyo mtoto leo ningekuwa ndani kabisa. Ni kosa gani hilo ambalo mtoto anaadhibiwa kiasi hicho, mgongoni, mikononi, kiasi cha kuvimba mkono. Mtu mwingine ameandika mbona hapo kidogo sana, waende shule za Njombe na Tabora wataona mziki ulivyo. Sawa. Mtu mwingine ameandika du, kumpiga mtoto sio kumfundisha, tulipigwa zamani madhara tukayaona, embu waache mara moja, tuzingatie shule. Sawa. Huyu anasuggest kwamba wazazi wawapeleke watoto shule za private, sio za serikali. Sasa na kuachia hii clip usikilize vile ambavyo baadhi ya wazazi wakiwa wanalalamika kufuatia viboko ambavyo huyo binti amechapwa. Hii ni News Updates. Asante, tumechangamka.
Geuza mikono. Emcheki mtu alivyovimba hivi. Alafu mtu anapiga, alafu mtu anajibu anasema angekuja na hao wazazi wenu ndio ungewapiga makofi.
Baba Fatu,
Sasa hii sio haki.
Nipige hayo makofi.
Hamnaga hiyo shule mtu anaopigwa hivi avimbe hivi paka mgongoni kavimbishwa hivi. Wewe umewahi kuona wapi mtu mwanafunzi anapigwa hivi hivi? Emcheki. Hii shule au gereza hii?
Abdul asemaje?
Hii itakuwa gereza hii, sasa sio shule.
Unaongea naye au unaongea wewe?
Au kuachana nako.
Ah, nembo ya shule yao.
Sura usimchukue.
Shule msimchukue sura ya nini? Ai, wamuone kwani si watataka.